Yote yamepangwa kwa mahojiano yanayotarajiwa ambapo mgombea mwenza wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, Martha Karua, anatazamiwa kuhutubia taifa mwaka wa 2023 na uwezekano wa mgawanyiko katika upinzani. Nikirejelea chapisho la Citizen TV Kenya mtandaoni liliweza kuchapisha hivi: "This Thursday, NARC Kenya leader Martha Karua reflects on the year 2023, Kenya Kwanza's performance, state of affairs within Azimio coalition and her future plans in politics with @SamGituku." Haya yanajiri wiki chache tu baada ya kiongozi huyo kutoka Mlima Kenya kukashifu hadharani ripoti yao ya kumbukumbu ambayo iliwasilishwa kwa waziri mkuu wa zamani na mkuu wa nchi Rais William Ruto. Kulingana na promo iliyosambazwa na runinga ya Citizen, the running mate to the former premier is the set to address the nation, ambayo kulingana naye kwa sasa inakabiliwa na changamoto kubwa kwa sababu ya gharama ya juu ya maisha. Anatarajiwa pia kushughulikia suala la mgawanyiko katika upinzani na ikiwa bado yuko chini ya muungano wa Azimio na mustakabali wake katika ulimwengu wa kisiasa. Haya ni mahojiano yake ya kwanza kuu tangu kutangazwa hadharani kuhusu ripoti ya mazungumzo ya kitaifa, na Wakenya watasubiri na mkate wa chambo kusikiliza kile anachosema. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, unahisi ni kipi kitakachozungumziwa na Martha Karua katika hotuba yake kwa taifa mwaka wa 2023? Nijuze kupitia comment section na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.